Upande mwingine tumepiga story na founder wa tamasha la Bongo Flava Honors, na hapa namzungumzia Taita mwenyewe Sugu, mwana bana. Na hapa amezungumzia kuhusiana na tamasha hilo, jinsi ambavyo amepokea pia show ya Juma Nature na vitu vingine kibao. So amezungumzia mambo mengi humo ndani kuhusiana na jinsi ambavyo mkali Juma Nature aliperform, show yake ilikuwaje, lakini pia mwendelezo wa hiki kitu ambacho ameendelea kukifanya kwa maana tamasha la Bongo Flava Honors, umeona bana. So huyu hapa ni Sugu ambaye ni founder kabisa wa tamasha la Bongo Flava Honors, akituchana pia kuhusiana na muungano wa Wasafi Media pamoja na Bongo Flava Honors.
Kwanza big up sana kwa Wasafi Media kwa sababu najua mkurugenzi wenu naye ni artist. Kwa hiyo kwa yeye kutambua hili, kwa yeye kutambua kusapoti kaka zake, naweza nikasema ile, kwa yeye kutambua kusapoti kaka zake na inaonyesha kwamba anajua anachokifanya, lakini pia anajua kutengeneza mazingira ya baadaye. Ni kama vile mfanyakazi wa sasa anayehangaikia maslahi ya mstaafu wa kesho, ndio alichokifanya yeye, sio? Kwa hiyo big up sana kwa Wasafi, na kwa kweli toka mmeingia attention event ilikuwepo, ilikuwa inafanyika, zishafanyika mbili, lakini ukweli hatuwezi kukataa kwamba toka Wasafi imeingia attention imeongezeka, na nafikiri hata follow up, kwa sababu sisi sio nia yetu hii audience ya watu 400 500 waliokuwepo hapa. Sisi tunataka ifike duniani, na uzuri wa Wasafi Media mnayo hiyo channel ya kufika duniani. Kwa hiyo naamini hata leo ukiacha leo tulikuwa sold out hapa, unaona full nyomi. Naamini pia hata waliofuatilia duniani leo ni wengi zaidi kuliko hizo zilizopita. Kwa so big up kwa Wasafi, tuendelee kufanya kazi hii pamoja, tuone tutafika wapi.
Bro, umeonaje mapokezi ya show ya Nature binafsi?
Kila show, kila show, kila show, you are here, you saw it. We came, we saw, we conquer. Noma kabisa. Kwa kweli Nature ametisha, na nachofurahi ni kwamba kadri tunavyoenda momentum inaongezeka. Ni ukiangalia tulivyoanza na Dully Sykes, tumekuja na TID, of course leo kapanda pale naye katisha, na ndo atmosphere tunaoitaka. Amekuja Nature, yani leo ni show ya Nature, yani ameongeza ile momentum. Kwa hiyo tunaamini kwamba kadri tunavyokwenda itakuwa noma zaidi, kwa sababu na wenyewe wana Wakongo wenyewe nao wanaangaliana. Kwa hiyo wanaangaliana, huyu kaja kafanya nini, anayekuja anajua ajiongeze vipi, na hiyo ndo excitement inapotokea. Yeah.
So kama ambavyo nimekuambia pia mkali Juma Nature aliweza kupatiwa plaque ama ile tuzo kwenye usiku wa Bongo Flava Honors pale kwenye viwanja vya Alliance Upanga, na hii ni kutokana na mchango wake mkubwa sana ambao ameufanya kwenye game ya muziki wa Bongo Flava Tanzania. Sasa hapa mkali Sugu anatueleza kuhusiana na hii tuzo maalum ambayo alimpatia Juma Nature kwa maana plaque kwa kile kitu ambacho alikifanya Juma Nature kwenye huo usiku wa Bongo Flava Honors. Sugu kwenye mic za Refresh.
Kutambua mchango wake kama ilivyoandikwa, ina maelezo. Ile ni tunzo ambayo inatambua mchango wake kwenye muziki wa Bongo Flava na utamaduni wake. Bongo Flava, muziki na utamaduni. Unajua muziki, kila muziki unaenda na utamaduni wake. Kwa hiyo katika event hii ndio maana tunasema show ni sehemu moja, lakini hapa kuna show, kuna kupewa plaki, kuna kusoma historia, kuna kujipresent wewe mwenyewe mbele ya mashabiki ambao wako hapa, na umeona aina ya mashabiki wetu tuliokuwa nao hapa. Hamna mbambamba hapa, yani hapa ni watu serious wamekuja kusikiliza mziki kutoka dunia nzima. Unaona ndani kuna Wachina, kuna Waturuki, kuna Wamarekani, kuna Waingereza, Wajerumani, Wafaransa, Watanzania, wa Kenya, wa Kongo, dunia yote iko hapa ndani.
Ujerumani.
Na hii ndio atmosphere tunataka kuitengeneza, na hii ndio atmosphere tunataka iendelee miaka 5 kuanzia leo, miaka 10 kuanzia leo, miaka 15 kuanzia leo, hivyo yani. Yeah.
Nimeona baadhi ya comment mtandaoni wakati tunapeleka matukio kupitia Wasafi, watu wanasema bwana Sugu amekuwa selective timu yake kuchagua watu. TID ana hiti nyingi, Dully Sykes ana hiti nyingi na Nature pia ana hiti nyingi. Kigezo kimojawapo ni hiko.
Ni kweli, lakini wenye hits nyingi wako wengi. Ni swala la zamu tu, zamu itafika. Kwa sababu wako kina Lady Jaydee watakuja, wako kina FDQ, wako wanaume TMK wenyewe ukiacha Juma Nature, wako kina AY, wako kina FA. Yani ndio maana nasema hii ngoma kwa lineup tuliokuwa nayo tu saa hizi, ratiba ni ya miaka 3. Unaona, ratiba ni ya miaka 3.
Nijue pia hiyo miaka 3 ambayo tutaendelea, Wasanii watakuwa ni hivyo ni mmoja mmoja kwa show au wataongezeka labda kwa siku itakuwa labda wasanii wawili watatu na kuendelea?
No, msanii ni mmoja mmoja kwa sababu tunawaheshimisha. Huwezi kuheshimisha watu wawili kwa usiku mmoja. Kwa wasanii ni mmoja mmoja. Labda tutakapofika kule mbele, wako ma legend wengine ambao walisaidia katika huu muziki, lakini walikuwa na hiti moja, mbili, tatu, hawana catalog ya kutosha ya kupiga ile masaa mawili yote. Hapo labda tunaweza tukaangalia huko mbele. Hiyo inaweza ikaja baada ya miaka 4 huko miaka 3.5. Tunaweza tukaangalia kwamba tunafanyaje kumerge wasanii wawili wapige show moja au watatu. Lakini kwa sasa tunamheshimisha msanii mmoja mkongwe mmoja kwa usiku mmoja.
Sema jamaa katoka Manyara hadi hapa.
Hao wako wengi, hao wako wengi. Wewe ndo amani. Kila mwezi toka tumeanza, kila mwezi ana drive anakuja hapa kwa ajili ya hizi show. Mumuulize yeye mwenyewe ni kwa nini.
Shukrani sana bwana, niongee naye.
Asante sana.
Bwana, kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye tamasha la Bongo Flava Honors hadi ukasema mimi siwezi kuliacha, ngoja niende nikatazame show kutoka Manyara hadi Dar es Salaam?
Kwanza kabisa nimekuja kumuunga mkono kakaangu Joseph Mbilinyi Sugu kutokana na kitu alichokiamua kukianzisha cha kuwapa heshima wakongwe, na kweli kitu kimekuja kitu kizuri na wote tunaona matokeo yote. Kwa hiyo mimi kila show lazima niwepo tangu imeanza. Kwa hiyo mimi ni kama mwanzilishi wa show hizi.